Lakini wakati huo pia jeshi la polisi mkoani Morogoro limemkamata Mohamed Saidi Kisukari. Huyu ana miaka 43, ni dereva, ni mkazi wa Kimara mkoani Dar es Salaam. Huyu tumemkamata kwa kosa la kuendesha gari kwa njia ya hatari na kusababisha kupinduka na kusababisha vifo vya watu wawili. Hili tukio limetokea usiku wa kuamkia leo kwa maana ya Julai 9, 2025 huko katika kijiji cha Bagiro, kata ya Tegetero, wilaya ya Morogoro vijijini, ambapo gari lililokuwa likisafirisha maiti lenye namba za usajili T 492 EHP aina ya Toyota Rosa minibus likiendeshwa na huyu dereva niliyemtaja anaitwa Mohamed Saidi Kisukari liliacha njia na kutumbukia kwenye korongo na kusababisha kifo kwa watu wawili. Hao watu hao waliokufa walikuwa wakisindikiza maiti ni jinsia ya kiume na walikuwa wakisindikiza maiti ambaye ni ndugu yao. Aidha, katika ajali hiyo waombolezaji wengine walipata majeraha kiasi ambao wanaendelea na matibabu. Majeruhi watano wamepelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu zaidi. Miongoni mwa majeruhi ni pamoja na yule dereva ambaye yuko chini ya ulinzi wa polisi. Uchunguzi wa awali katika eneo la ajali umebaini kuwa dereva wa gari hilo aliendesha kwa mwendo kasi bila kuzingatia jiografia ya eneo hilo ambalo ni milima, miteremko na ambalo lina kona kali. Kwa hiyo gari wakati wanakata kona, basi akashindwa kumaliza kona, akawa ametumbukia huko kwenye korongo lenye urefu wa kina cha mita 80. Ukaguzi huo kama mtakumbuka ulianza Juni 10, 2025 na bado unaendelea. Lakini mpaka kufikia Julai 9 kwa maana ya jana 2025, jumla ya shule 90 zimefikiwa na magari 147 yamekaguliwa. Katika ukaguzi huo magari 97 yalikuwa katika hali nzuri na kuruhusiwa kuendelea na kazi za kusafirisha wanafunzi. Lakini magari 50 yalikutwa yakiwa katika hali ya ubovu ambapo yamefungiwa na yamefunguliwa namba na yamefungiwa kufanya shughuli hizo za usafirishaji hadi yatakapotengenezwa na kufanyiwa ukaguzi kwa mara nyingine tena. Nisisitize, jeshi la polisi linatoa wito kwa watumiaji wa vyombo vyote vya moto kuzifahamu na kuziheshimu sheria za usalama barabarani. Hatua kali za kisheria zinaendelea kuchukuliwa na zitachukuliwa dhidi ya madereva wazembe na wasiofuata sheria.